Unaona bana, yaani maji ya hapa mimi ninachopendea, ndio maana nakuwa na wateja wengi kwa sababu maji ya hapa ni safi na salama. Alafu ukizingatia, ngoja kwanza nimtwishe hapa. Oh yeah. Ehe. Unaona?
Yaani hapa hata kama hauna maji ya kupikia, yani unachanganyikiwa, maana maji hapa ni mazuri kusema ukweli.
Ukiachana na hilo, haya maji ni safi na salama, na ndio maana huu mtaa wote unaouona, huu mtaa wote kila mtu anakuja kuchukua maji hapa, kwa sababu kwanza humu ndani kuna sehemu ya kuchemshia haya maji, nachemsha kabisa.
Ehe.
Ndio maana bana, mimi ndo nakwambia haya maji ni safi na salama kwa kunywa.
Kweli benki? Ah, hamna bwana.
Eh?
Haya basi.
Haya maji Ushawahi kusikia kwamba kuna mtu kahara?
Mm. Na wewe bwana, acha stori hizo.
Eh?
Ah, basi na wewe acha kuongea maneno mengi, nitwishe basi.
Sio maneno mengi. Kwanza nipe hela yangu, maana mimi siwezi kurudisha. Nipe kwanza hela yangu.
Na wewe benki, unataka kunisamehe?
Siwezi kusema, unajua haya maji kwanza huku tunachemsha tuna nani.
Basi nitwishe.
Haina shida, maana unajua hiyo ndo kazi yangu mimi hapa.
Basi ngoja nijifunge vizuri, maana si unajua tena. We kaka, vipi?
Sasa vipi vipi?
Sasa unaona kunitwisha tu hapo ndo kuvua kanga unashangaa.
Maji tu.
Watu wengine bwana, na ndio maana mnauza maji. Mwangalie kwanza.
Yaani mimi kuuza maji tu unanitega. Je, ningekuwa namiliki benki?
Toka zako. Koma wewe.
Ndio hiyo ndo dawa yenu.